Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, wakati mwingine tena tumekutana kupeana update zote ambazo trend huko mtandaoni. E bwana, tupo na mrembo mwanadada Hamisa Mobetto. Hamisa anazidi kuendelea kuwa wa moto sana ise. Hamisa naweza kusema kwamba kwa Tanzania sasa hivi kanajitahidi sana. Kama ni pesa ya photoshoot basi kanao nyingi. Kama ni pesa kanao pesa mingi sana ise, chala wangu. Kana pesa mingi sana Hamisa Mobetto. Kanajitahidi sana. Nyote shang'ara mwaka huu kikweli, toka mwaka umeanza Hamisa hajapoa. Hamisa toka mpaka sasa tumefikia mwezi wa 9, tunatafuta mwezi wa 10, Hamisa bado ni wa moto. Hamisa hajapunguza speed, Hamisa yuko vile vile. Kwa hiyo wale watu wenye wivu, wenye nini nini, roho zenu za ovyo ovyo, mnamchukia Hamisa Mobetto, Hamisa ataendelea kuwa wa moto. Wanasema kwamba siku zote ukimchukia mtu ndio unazidi kumuongezea baraka. Wewe ukimchukia leo na ukinichukia mimi, ujue unaniongezea baraka. Kwa hiyo unamuongeaga Hamisa Mobetto si mdangaji mnini, yeye anazidi kufanya mambo yake, anazidi kupendeza, anazidi kushine. Kaweza kupost hapa video kwanza moja kali sana, picha safi imenyoka. Hebu tuangalie kwanza video alafu tuje tuone alichokiandika nini na watu wakaandika nini. Na hapa asema kwamba close ndio comment kwa mtoto huyu, maana kapendeza kawaka sana. Kama ilivyotoka kuangalia video, mwanadada Hamisa Mobetto akaja kusema kwamba sema looking like is the answer to someone prayer, kwamba yeye anaonekana ni kama jibu la maombi ya mtu fulani. Jinsi anavyoonekana ni kama jibu fulani la maombi ya jamaa fulani kwa anayeombea kwamba mimi nahitaji kuwa na Hamisa Mobetto. Kwa hiyo anavyoonekana ni kama jibu tosha la mwamba fulani hivi ambaye anaomba one day nimpate Hamisa Mobetto. Baada ya kusema hivyo, naona hapa comment za watu zimekuwa ni nyingi sana hapo. Wewe wanamsifia Hamisa, umependeza, Hamisa uko vizuri. Of course kanipendeza sana kama kanavyoonekana, malingo kama yote, kila nguo inamkaa. Ndio wale wanakuja kusema kwamba mimi nataka na mimi nguo kama ya Hamisa Mobetto, alafu mwisho wa siku ukivaa hiyo nguo unaonekana ni kituko. Kwa hiyo Hamisa, kuna watu ambao wanasema kwamba ni miili ya nguo, kwamba una mwili, yani wewe mwili wako ukivaa nguo yote inakukaa. Hamisa Mobetto yuko vizuri sana, kila nguo akivaa anatokelezea, anakuwa yuko poa sana. Wanasema kwamba umepata wapi nguvu za kupendeza kipenzi changu wakati tumefungwa? Hamisa Mobetto, au wewe sio Simba? Ila nakupenda tu hivyo hivyo hata kama wewe sio Simba. Kwamba Hamisa umetoa wapi nguvu za kuposti leo kabisa na kuvaa nguo mpya wakati tumefungwa? Inabidi uendelee kuomboleza kama wenzako wanavyoomboleza kule mashabiki wa Simba, lakini wewe unapata mpaka nguvu za kuposti video mpya kweli Hamisa? Are you serious? Unasema kwamba yani Hamisa uko juu sana wewe mwanamke kwa sasa, unapendeza mwenyewe. Anasema mashallah, Hamisa wetu wewe ni kiboko. Anasema kwamba nataka sasa jamani, mawakala wako kazini. Anasema kwamba ile jezi ya Hamisa Mobetto umependeza sana. Naomba basi dadangu hiyo nguo. Okay, anasema kwamba definition of Queen Mobetto, wewe ndo maana halisi ya mrembo wa Tanzania kwa sasa. Umependeza sana dada. Anasema kwamba mali ya Chibu. Sio mali ya Chibu, hii ni mali ya mtu ambaye hajulikani. Yani huyu hapa bado yupo single. Kwa hiyo yeyote ambaye atakuwa na fungu na nia ya kuweza kumpata mwanamke, basi atucheki sisi ambao tupo karibu na Hamisa Mobetto, ata enjoy show kwa sababu huyu mdada si hivi, si close, sio nani, yupo single, si kina Fred, yani wala kina Fred wote kina nani, Hamisa hayupo nao. Kwa hiyo yeyote ambaye atakwenda kutoa posa basi alete barua kwa kina Mwijaku, kwa kina sisi hapa, lazima atampata dada yetu yupo. Sasa kama umependeza sana Hamisa Mobetto, uko vizuri mno kwa sasa. Sema mali ya okay, nimerudia huyu anasema kwamba unachosha sana na wewe hunogi tena sasa hivi. Watu wana wivu. Anasema kwamba the dress zo umependeza sana ise dada na nguo yako hiyo. Anasema kwamba kuotea mbali kwa mahitaji ya nguo. Okay, matangazo. Anasema kwamba mashallah wewe ni mzuri Hamisa. Anasema kwamba huna baya mrembo wa kuaminika hasa Maimisa. Anasema kwamba punguza uzito na kitambi, matangazo ya biashara. Anasema kwamba Mchina tunaliona wuo la Kichina hapo limetaradadi. Anasema kwamba yani binti anapendeza mpaka na kera, kapendeza mpaka na kira, atawakela na mpaka watu wenye wivu wote ambao wanamwombeaga mabaya lazima mjisikie vibaya, lazima muumie, lakini ndio hivyo, Mungu ameshambariki, ni wakati wake, huu ni mwaka wake. Na kipindi cha nyuma kusema kwamba kama unamjua Hamisa wa miaka miwili nyuma au mwaka mmoja nyuma uliopita, basi unakuwa mjui vizuri, mruhusu ajielezee upya.
Kwamba Yasiwe ni nani, kwa sababu mwaka jana hakuwa balozi wa mambo ya uhamasishaji wa ukusanyaji wa kodi, hakuwa ambassador wa makampuni tofauti tofauti, hakuwa ambassador wa maberea, kwa yani alikuwa ni Hamisa. Kwa hiyo asili Hamisa huyu ulikuwa unamjua mwaka jana mwaka juzi, basi sio Hamisa huyo. Sasa hivi inabidi umruhusu kuelezea sasa hivi ni Hamisa gani, ni Hamisa mpya. Wanasema kwamba usipite mlengwa wa shule na dhambi. Wanasema kwamba it's a short and clean, umependeza sana mashallah rafiki yangu, lakini japokuwa hunijui. Wanasema kwamba madam hilo. Wanasema kwamba Tanzania na Afrika Mashariki tuna wewe tu Mama D, asante kwa kutuwakilisha vyema kwenye sekta ya urembo na utanashati. Uko vizuri sana Hamisa wetu. Wanasema kwamba nice, wanasema kwamba good, wanasema wewe ni mrembo sana nakupenda mno, beautiful. Wanasema kwamba Makolo FC. Kinachoniuma Hamisa Mobetto, wewe ni shabiki wa Simba, njoo basi Yanga kama kina Wema Sepetu, maana huku ni burudani kabisa. Wanasema kwamba umependeza, umepata wapi nguvu? Okay, wanasema kwamba umependeza sana wewe mrembo, wanasema looking so hot as usual. Wanasema kwamba ushindo wewe tu cheusi wangu. Hamisa ndo huyo anapita, ni mrembo hasa. Anasema kwamba Micha kama Micha tunakupenda sana. Anasema beautiful as always. Anasema kwamba kama wewe wampenda Allah na mitume wake basi okay, tunampenda Allah. Sema tutakufollow kwenye peji yako. Sasa bora tujifariji huku kwa Hamisa wetu, maana kapendeza. Simba jana imetuangusha, nikabaki ni vilio. Bora tu nijipoze kwa Hamisa kwa kumtazama tu jinsi alivyo mrembo. Bora lako wewe. Sasa kama umempendeza Mama D Dylan, unasema kwamba Mobetto, so so amazing, uko vizuri sana mama. Kwamba so so amazing, uko vizuri sana mama. Sema Hamisa nakupenda mno. Unasema dada Hamisa, mi naomba hilo gauni please my sister yake. Anasema kwamba you're looking mwa. Uko vizuri sana, you are so beautiful. Anasema kwamba da wa moto. Anasema mbona hamkuni tukana hapa, sikia hii nguo nimewahi iona sehemu fulani, au umeazima Hamisa? Yaani Hamisa anauza nguo tena azime nguo kweli? Mbona unamshusha hadhi ya Hamisa Mobetto? Hamisa sasa ni muuza nguo, ni mtu wa mafashion. Kwa hiyo yeye nguo ukiona ameivaa ni nguo yake yeye mwenyewe, katengeneza yeye mwenyewe na mafundi wake, anakuja kuivaa ili muweze kuipenda na muende dukani kwake kununua. Nasema dada Mobetto, nijibu basi nikatambe huko kwa binadamu duniani. Wanasema kwamba looking great baby. Wanasema kwamba tupo busy na ushindi wa Yanga, hem tupumzishe Hamisa. Wanasema kwamba ila Hamisa atakuwa akavalishwa pete, mbona hiyo pete kila siku au ndio ya bahati mwenzenu? Mimi sielewi, maana kila siku namuona nayo hiyo pete. Wanasema kwamba unafiki pembeni, we dada unapendeza bwana, mpaka unaboa tena, nakupenda ila wewe ni wa moto sana. Anasema kwamba wa moyoni kabisa nakupenda Hamisa wangu. Hamisa Mobetto, mbona umependeza hivyo jamani, unaenda wapi? Wanasema kwamba umependeza mpaka umependeza tena. Answer to someone in prayer. Wanasema kwamba mama we ni wa moto, so beautiful. Wanasema kwamba what West Georgia. Wanasema kwamba such stunner. Wanasema kwamba girl you stunner. Wanasema kwamba Mayele anakupa hai. Huyu ndio mchezaji wa Yanga ambaye alifunga goli jana, anaitwa Mayele. Wewe sijui una maoni gani? Wewe comment kwa step na tukutane baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.